Taka kujua venye sisi wenye tunafanya job tuko effed up sana. We are messed up. Look at this. Nimeona jamaa mwingine hapo anasimamia walimu, Secretary General, ametupa mdomo kwenda kusema, "Oh, tutaunga serikali mkono, amefanya kazi mzuri gani na walimu wako wanaumia, mishahara zimekatakatwa, hawana hizo manyumba tunakatakata, matax za upuzi za ufala hizo ndio SHA wanakatakatwa, and the services they are getting are deplorable in hospitals." We just have, sijui tuko na, then angalia hizi pande zingine, union pia, mtu kama Atwoli hapo, mtu, we are, tunakwambia tuko kwa mess, we are in a mess, eh? And unfortunately hao ndio wana surround president, wanamuonyesha tuko mzuri, tuko sawa, tuko sawa. We are not up, we are not happy, we are not okay, we are not. And very soon serikali wamefanya own goal juzi juzi, wanafanya tu own goal. This is a spiritual war, nilisema. Look at this, because of the high number of unemployment, huyu mtu ya Singapore anafurahi sana, anasema, "Yeah, tumepeleka watu nje, watu wapi wapi." Of the people tumepeleka huko nje, unfortunately kuna watu wamepelekwa Russia na wengine Ukraine, and they are dying there, but there are majority that will survive. What will happen? Hii ni own goal, hii ni own goal, own goal, tua tua tua. What will happen? When we get quite a number of people wameenda huko, wametrain huko kwa soldiers, what, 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 they come back, because they'll come back too soon. We'll have a high number of people who wameteachwa combat, wame nini nini, opportunities are not as much as possible, and people are angry, by the way, when they are seeing whatever is happening. So zile protest zenye mtakuwa mnaona in future, when you include such kind of people, there'll be people who are trained, people who know the security protocols a lot. And we agree most of the young people, most of the middle-aged people in Kenya, we just want a better country, not power, not money, not what, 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 just a better country and a better environment. Because it hurts me. Ukiangalia hata kama wajeshi wetu currently, wajeshi wetu, even our soldiers, walitolewa food. Eh? Most of our soldiers wanakula tu one meal. Where is that money going to? Na walikuwa wanapata chakula, walikuwa wanapata, walikuwa tu, as in they were very comfortable. But where? So there's a lot of the people are disgruntled, not just even sisi tu wenye tunakatwa, even there in the forces, wapi wapi wapi, people are disgruntled. And people can be able to see and trace, muone ni nini mnafanyaga na pesa za wananchi, because mnaomba, taking a lot of taxes, mnafanya watu wako poor, watu, those people who are suffering in hospitals are relatives. So ile wakati wa mtu anaambia achange pesa nini nini, they feel strained, wanashindwa na nakatwa SHA, nakatwa nini. And those are the people you expect them to protect you in future. It's going to be tough for politicians. As in, just do the right. Nyinyi acheni tamaa mingi. Na especially sisi tumesema wenye tunakatwa hizo mataxes. Not unless mtupatie nyumba zetu ama mturudishie pesa yetu ama muende nyumbani. And you may think that the biggest opposition ni hao politicians wenzenu. No. Trust me, this is a spiritual war. Hata mnaongea 2027, hata mnajua kama mtafika huko. Ile maombi watu wanaomba nyinyi ndio kuwakasirisha. But anyway, just doing the right thing. And tulisema we need to form active taxpayers movement. ATM tufanye chwa chwa, because we need to come together as taxpayers and think, is this the best that we can get for our country? What is it that we can do for this country? And we have to get there. We have justice be a shield and defender. Na usifurahiage mwenzako. Unaona kama juzi venye Gachagua amefanywa, alikuwa anafurahi wakati baba alikuwa anafanyia hivyo. Hata wenye wanafurahi zaidi kwa serikali one day. Na ubaya sasa mnadeal na watu chizi wenye wanakuja next. Hao ni watu wataweka huko Uhuru Park. Waswing tu miguu hivi. Nyinyi mnadeal na generation wa chizi sana wenye wako huko nyuma. And so it's not good mkifurahia, mkifanyia mtu ati mnaenda mnapiga wamama nini, watoto tear gas nini nini. The same way Gachagua hiyo wakati alikuwa anafurahi, anaona, "Tumefika." The same way mnafurahi sasa mnasema, "President, tumeenda tumefanya hivi." My friend, the shoes may turn, eh? Hii tunaweza badilika hivi. Dunia ni mviringo. Viva Grandson of Mau Mau Wakili, and we have to ask for our rights. Sio tafadhali, and we have to get organized. Active taxpayers movement. Because sisi tunalipa taxes, it's your duty to make sure that we have the services. Viva